Maisha yake yote, shujaa huyu wa jamii ya Samburu, Lesaiton Lengoloni, amekuwa akiwinda na kuwaua twiga wanaopatikana katika eneo hili la Kenya. Tofauti na kuua simba, hakuna fahari yoyote inayoambatanishwa na kuua twiga. Isipokuwa twiga mmoja inasemekana anaweza kukilisha kijiji kizima kwa zaidi ya wiki moja.
They use even the skin of the giraffe as some medicines. They used to have to cook them, they burn them, and they have that gas from they scrub from the skin, then they use them as medicine. That's why sometimes why they used to kill them before.
Takwimu zinaonyesha kuwa nchini Kenya, Somalia na Ethiopia idadi ya wanyama hawa ilipungua kwa asilimia 60 katika kipindi cha miongo mitatu hadi ilipofika mwaka 2018. Mataifa sita ya Kiafrika yanakusudia kudhibiti biashara ya kimataifa ya twiga chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa biashara ya spishi zilizo katika mazingira hatarishi. Washirika wa mkataba huo watakutana kuanzia Agosti 17 hadi 28 mjini Geneva. Wale wanaopigania mabadiliko ikiwamo Kenya wanataka twiga waangaliwe kama spishi ambayo ingawa kwa sasa haiko kwenye kitisho cha kutoweka, lakini inaweza kuwa hivyo ikiwa biashara yake haitadhibitiwa kwa karibu.